Nisikia.
Asanteni ndugu waandishi wa habari. Kama ilivyo, mimi kwa majina naitwa Furaha Dominic na ni mkurugenzi wa FPI na ndio inao host haya mashindano ya FDT Furaha Dance Talent. Najua tulianza wote kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba tulianza wote mwezi wa 6, ilikuwa sasa hivi imekuwa zaidi ya miezi 4 sasa. Leo tuko mwezi wa 10. Tumezunguka nchi nzima ili mradi kuwasaidia hawa vijana wenye vipaji, kwa sababu walikuwa wamesahaulika, vipaji vya kucheza urban dance na b-boy dance. Na tumeona changamoto nyingi sana. Kuna vijana wengi wana vipaji lakini hakuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kuwasaidia hao vijana. Kwa maana hiyo sasa leo tuko hapa kuwapa progress ya jambo hili. Tunaelekea kwenye finali ambapo finali itafanyika tarehe 23 na tayari tumeshapata venue ambayo itafanyika Jangwani Sea Breeze. Kwa hiyo tutaanza kuwatambulisha siku ya kesho viwanja vya Mwembe Yanga. Baada ya hapo tarehe 14 ambayo siku itakuwa Nyerere Day, nafikiri watatambulishwa viwanja vya Tanganyika Packers, na baada ya hapo sasa ndio tutaelekea siku yenyewe, siku ya tarehe 23 ambao ndio finali husika, kuweza kuwapata washindi wetu ambao wataiwakilisha nchi kwenye mashindano yoyote atakayotokea nchi yoyote duniani. Kwa maana hiyo tumeandaa package, ili shindano kweli nimeona kwamba linahitaji nguvu, linahitaji ushirikiano, lakini nitoe shukrani za dhati sana kwa waandishi wa habari, hasa pale awali mliweza kulitangaza jambo liliwafikia Watanzania wengi, wengi walipata mwamko na walijitokeza. Kwa hiyo naomba hata leo hapa tuendelee kuwahabarisha umma. Sisi tumejitoa kwa sababu kujitoa kumsaidia Mtanzania mwenzio hasa mwenye kipaji, unaisaidia hata serikali, unaisaidia taifa, kwa sababu hawa vijana kwa haraka haraka tu vijana ambao wameshajitokeza, ambao magrupu ambao yanawakilisha mikoa yote wako kama 300. Alafu unaweza ukaona vijana 300 umeweza kuokoa ajira au umeweza kuwatoa kwenye mazingira ambao walikuwa wanafanya issue zingine na ukawafanya wakafocus kwenye jambo moja, ni jambo la kuungwa mkono. Kwa maana hiyo sasa leo nafikiri tutawatambulisha hapa na watu wengine. Kwanza nipongeze tu, kuna crew ambao nilikuwa nao, nilianza nao, nikiona hapa kuna ndugu zetu, wazee wetu, tulianza nao mwanzo mwisho, na leo mpaka miezi mitatu, miezi 4 ni kazi kubwa. Kwa maana hiyo kesho tutaanzia Mwembe Yanga na baada ya hapo tutaendelea Tanganyika Packers, na baada ya hapo sasa ndio tunaendelea kwenye finali. Lakini kama tulivyotangaza hapo awali, mshindi wa kwanza atapata pesa taslimu ambayo ni milioni 10 kwenye B-Boy Dance. Alafu mshindi wa pili atapata 5 milioni kwenye B-Boy Dance, na mshindi wa tatu atapata 3 milioni. Alafu Urban Dance na ni B-Boy Dance atapata 2 milioni, na mshindi wa pili atapata 1 milioni, na mshindi wa tatu atapata, ukigeneralize yote kama milioni 23. Lakini hatuishii tu zawadi ya pesa. Nilijisema toka mwanzo kwamba nitavilea hivi vipaji. Nimeshatafutia kabisa utaratibu, nimeshafungulia kampuni ambayo nitakuendelea kuvilea. Watapata ile international training ili wakaenda kucompete kwenye mashindano mengine ambayo yatafanyika huko. Kwa maana hiyo tu ni waombe waandishi wa habari, tangazeni hili jambo. Hili jambo sio la Furaha, jambo hili ni la Watanzania wote, hasa vijana. Tumejitoa kwa ajili ya kusaidia vijana, na mimi sisi ambao tunajitoa tupewe nguvu, tupewe support. Na niombe waandishi wa habari mlitangaze, tupate na wadhamini. Wanasema mkono, wanasema kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa.
Dole dimu hadi bendangina.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wakijitoa watu wengi tutaisaidia, na serikali pia, yani hasa wito kwa serikali pia ione jambo hili lina maana kubwa sana. Ijitoe kusupport. Nimeangalia, nimeenda nchi zingine hapa, unaweza kaona masuala mashindano kama hii serikali imetia mkono, lakini upande wa Tanzania najua bado tuko chini, lakini tunawakumbusha kwamba hili ni jambo ni la heri, ni jambo ambalo linawaepusha vijana kuingia kwenye masuala ya ugaidi, linawaepusha vijana kujihusisha na vikundi vingine viovu, kwa sababu kijana unapomweka asili miezi mitatu anajikita kujifua kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo unaweza kama umeepusha sehemu nyingine ambayo angefanya mambo ya ajabu. Kwa maana hiyo tu ni waombe waandishi wa habari mpaze sauti, tuikumbushe serikali yetu, sisi tutaiunga mkono kama tunavyojitoa saizi, lakini na nyie sauti yenu inaweza ikaifikia serikali na ikajitoa na ikatoa support hasa kuwasaidia vijana. Kwa maana hiyo mimi nafikiri na nimeiongea vizuri. Karibuni wazee wangu pia.
Asante sana.
Kwa jina la michezo naitwa Sefu Mbembe. Nawaomba wananchi wote, vijana, wazee na watu wengine wote Kesho Mwembe Yanga, kesho Mwembe Yanga. Mimi mwenyewe nitakuwepo pale ili tuweze kujumuika pamoja na kufanya vitu ambavyo muhimu pale vya ndugu zetu hao ambao wameingia katika fainali. Asanteni sana.
Kwa sababu hapa inabidi kila mic uongelee maneno yake. Jamani, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Unakuta yote yamekwenda sawa. Bwana, jambo kubwa ni kwamba ni juu ya mashindano ya kudance ambayo yanaletwa na FDT. Kikubwa ni kwamba mkurugenzi hapa yeye alitutafuta kwa ajili ya kutupa tutoe ushawishi kwa watu wengine wenye uwezo wa kudance. Na tukaja tukafanya ya kwetu, tukawabembeleza watu waje, na kweli watu wakaja na mashindano yakaenda. Lakini jukumu halikuwa la Dar es Salaam peke yake, lilikuwa la mikoa yote. Ingawa nilipata maswali mengi sana kutoka kwa wakabaji, waliniuliza maswali kwamba bwana, vipi mashindano ya kukaba hakuna? Tukawaambia bwana, hii zoezi hilo bado, kwanza tutaangalia, tutaona pale mkurugenzi atakapoona kwamba swala limekaa vizuri, maana tunataka tuweke utaratibu wa ukabaji huku unapewa risiti. Maana kukaba kaba tu hivi kawaida hatutaki tena. Kwa hiyo jingine ni kwamba mashindano yamefikia sasa finali, ni tarehe 23 ya mwezi huu. Lakini kesho tutakuwa pale Mwembe Yanga. Mwembe Yanga ni kwa ajili ya kwenda kuwatambulisha hao washiriki hao ambao wale wa kudance dance. Mimi nilitaka kushiriki kidogo, lakini nikaona nitawadhulumu wengine kwa sababu uwezo wangu uko juu. Mimi uwezo wangu uko juu sana, kwa hiyo nikaona nikidensi sana nitawanyima wa vijana haki zao na nini. Kwa hiyo nikasema niwaachie watu. Lakini Mwembe Yanga ni kesho tarehe 16 mwezi huu ni pale Tanganyika Packers Kawe. Tusikose. Watu wote tujitokeze kwa pamoja, twende tukashuhudia yale mashindano. Kwa nini hao watu wameweza kufika finali? Kwa nini sio wengine? Basi pale nikiona kwamba inanifaa naweza nikaonyesha uwezo wangu wa kudensi. Asanteni.
Badi mambo zenu sijayasikia ila nimeelewa. Tachagua FDT na kampuni ya FPI, sadabu lake tuweke wapi? Kesho tunakutana Mwembe Yanga. Mmenisikia vizuri eh? Mimi ingekuwa hizi zangu za ujana kabla sijazeeka ningeshiriki, lakini ndio hivyo, umri umeenda, si ndio? Umri tayari umeshaenda, siku zimepita. Na tarehe 16 tunakuwa pale Tanganyika Packers pale viwanja vya Kawe, tunakutana pale. Hii ni fursa kwa vijana, sio mdadi atolea macho, nisikilizeni, si ndio ndugu zangu eh? FDT Furaha Dance Talent.
Habari za muda huu. Naitwa Elizabeth Jumba, mimi ni mwigizaji wa filamu. Napenda kutoa wito kwa Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam wasikose kesho Mwembe Yanga kuanzia saa 3 asubuhi, tutawatambulisha wale washiriki wote, na pia tarehe 16 tutakuwa pale Kawe. Ulinzi wa kutosha upo, wasihofie kusema kwamba kutakuwa kuna wakabaji na mambo ya kihuni. Ulinzi upo, waje tufurahi, tuone vijana wetu wanavyoonyesha vipaji. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.